Mheshimiwa Majiba alisema hapo, yeye alikuwa anatumia parables, lakini mimi situmiangi parables. Mimi nawaambia direct, mpunguze hizo vitu kwa sababu tunawahitaji kwa siku hizi zinazokuja, siku za usoni. Nyinyi you are the future leaders. Tukiwalose nyinyi, hatutakuwa na leaders in future. Tukilose hawa wasichana wetu ambao wako hapo wakipata zile mimba, tutakosa kina mama, tutakosa mama county in future. Ndio maana nimekuza hivi. Jambo la pili, tunatafuta talanta. Mliona huyo jamaa anaitwa Waliuba hapa, amekuwa akiangalia hizi timu. Tutatafuta wachezaji maarufu, wanaitwa maarufu, watakuja kuunda kikombe moja ambayo itakuwa ya mama county. After tumepata mshindi, tutatafuta timu kubwa ambayo tunaenda kuiregister, na kama if possible, because I've talked to Murkomen, huyo ndio CS wetu wa sports, atakuja kuwa na sisi siku ya finals hapa Bungoma, na pia vile mmesikia spika wetu atakuja kuwa na sisi. Sasa hii talanta tunayokuza, hawa watu watatusaidia, tusaidiane, tuchukue hawa vijana ambao watakuwa wamequalify, tukuwe tumewafix kwa matimu. Hatuchezi tu mchezo hivi hivi, tunacheza mchezo ambao utawafaidi hawa vijana wetu. Na
Number two, my Catherine, you have said something here very important. Oli mimba za mapema kwa wasichana wetu ambaye wako shule. Kama msichana ako shule na unamtafuta na unampea mimba, mimi na hawa askari hawa na chief tunakushika, tunakuweka ndani. Hapo mimi sina huruma na wewe, kwa sababu huyo mtoto mpee mimba akiwa form 2. Imagine akiwa msichana wako, mtu akimpea mimba, the career is stopped and finished. Catherine, that's why I say I will stand with anybody who will fight and protect the girls.